Leo siku ya tano takatifu, siku ya pili katika Triduum Pascal. Saa hii katika sanktuario yetu MCA Vuhira, sanktuario ya Mama Bikira Maria mtulizaji wa wenye uchungu, tunaungana na eklesia nzima, tunaungana na Baba Mtakatifu Papa wetu Leo wa 14 anayeongoza yeye mwenyewe njia ya msalaba itakayofanyika kule Roma, mahali wafiadini wa kwanza walizitolea kama sadaka kwa Mungu, wakitolea uzima wao kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya Injili takatifu, kwa ajili ya kutetea na kuungama imani yao mbele ya maadui. Tunaomba neema zote ambazo Mungu anamwanga juu ya eklesia nzima kutoka huko Roma zitufikie mahali hapa, ziwafikie waamini wote wanaofikiria na kutafakari mateso ya Yesu Kristo yaliyotuletea wokovu. Leo ni siku kuu ya huruma ya Mungu kwa wanadamu wote. Tunaalikwa katika njia hii ya msalaba kukumbuka hali yetu kosefu, kukumbuka udhaifu wetu, kukumbuka vilema vyetu tunavyoshindwa kuachana navyo. Tukumbuke hasira zote tulizo nazo zinazoendelea kumwangamiza Yesu Kristu ndani ya wenzetu, ndani ya kanisa lake takatifu. Tunaomba Yesu Kristu msulibiwa, Yesu mjeruhiwa, aliyepokea msalaba wake kwa unyenyekevu na kwa uhuru wote, akiwahurumia wanadamu wote, na ambaye kwa kumaliza safari hii ya Kalvario, yani Golgota, alitangaza kwa wanadamu wote, kwa ulimwengu wote na kwa viumbe vyote huruma ya Mungu, akisema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Tunaomba neema ya kuwa wahurumivu vile kama Baba wa mbinguni alivyo mhurumivu, vile kama Yesu Kristo alivyotuhurumia bila kutuomba malipo yoyote, na kwa ajili ya mapendo yasiyopimika, kwa kufunika wingi wa dhambi zetu na kutustahilisha mbele ya Baba wa mbinguni. Tunaomba Yesu Kristo katika njia hii ya msalaba atuchukulie mizigo yote mizito inayotusindilia katika dhambi, katika uovu, katika mateso na mahangaiko. Tutaomba Yesu Kristo atukomboe, atudelivre kutoka vifungo vya laana, kutoka vifungo vyovyote ambavyo vinatutenga mbali na mapendo ya Mungu, mbali na mapenzi ya Mungu, mbali na uhuru wa kweli wa wana wa Mungu. Ikiwa sisi wenyewe tumewatesa wenzetu kwa namna yoyote inayojulikana na ile isiyojulikana, katika safari hii ya njia ya msalaba, tunaomba neema ya kitubio cha kweli, tunaomba neema ya upatanisho, tunaomba neema ya kumwangwa mapendo mapya kwa nguvu ya damu tukufu ya Yesu Kristo iliyomwangika katika njia yote ya msalaba na pale Kalvarini. Tunaomba uponyaji wa vidonda vya ndani vinavyotuzuia kuishi mapendo makamilifu kwa Mungu, kwa jirani na kwa sisi wenyewe. Tunaamua leo hii kujuta dhambi zetu zote na kuwaombea wakosefu wote, tukiwachukulia kwa sala yenye kudumu, kwa kuzikatalia, kwa kufunga chakula na kwa kuwatembelea wale ambao hawawezi kumkaribia Yesu Kristu kwa nguvu zao wenyewe, ili kupitia sisi wakutana na Yesu Kristu mwenyewe aliyeteswa msalabani kwa wokovu wa wote. Tunaamua kuwafungua wote tuliowafanya kuwa wafungwa wa shetani, wa nguvu za giza, ili sisi pamoja nao tuishi ukombozi wa kweli kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Leo hii ni siku kubwa ya kufikiria magumu tunayokutana nayo wakati tunapoungama imani yetu katika ulimwengu huu unaomkataa Yesu Kristo, unaomtukana Yesu Kristo, unaotukana kanisa lake, unaotukana watumishi wa Mungu na kuwaweka tabani wanapotangaza ukweli wa Injili inayokomboa, inayotakasa, inayookoa. Tunakusudia kumfuata Yesu Kristo anayesema, mtu akiwa mfuasi wangu ajikatae mwenyewe, achukue msalaba wake tena anifuate, kwa sababu mahali nilipo mtumishi wangu atakuwepo. Baba, mama, kaka, dada, kwa mwanzo wa safari hii ya njia ya msalaba, fikiri moyoni mwako, kusanya nia zilizokuleta hapa na uanze kumtazama Yesu Kristu anayekuwa huko Getsemani akimlilia Baba wa mbinguni akisema, Baba, ingelikuwa kutaka kwangu singekubali kikombe hiki nikinywe, ila sio mapenzi yangu, ila mapenzi yako yafanyiwe. Kwa hiyo tujiweke tayari tunapoleta nia zetu mbalimbali kupokea mapenzi ya Baba na kuitika kufuata njia ile anayotuwekea kwa kututakasa, kwa kututakatifuza na kutuletea wokovu tunaongojea kwa matumaini makubwa.
Ukikumbuka dhambi zetu, e Bwana, nani atasimama? Toka shimoni na kulilia, e Bwana, usikilize sauti yangu. Ukikumbuka dhambi zetu, e Bwana, nani atasimama? Ukikumbuka dhambi zetu, e Bwana, nani atasimama? Sikio lako lisikilize, e Bwana, sauti ya maombi yangu. Ukikumbuka dhambi zetu, e Bwana, nani atasimama? Ukikumbuka dhambi zetu, e Bwana, nani atasimama? Ukikumbuka dhambi zetu, e Bwana, kweli nani atasimama? Ukikumbuka dhambi zetu, e Bwana, nani atasimama? Ukikumbuka dhambi zetu, e Bwana, nani atasimama?
Bwana Yesu Kristo, mwanzoni mwa tafakari hii ya njia ya msalaba, Tunakuomba utujalie mwanga wa Roho Mtakatifu ili tuweze kulifahamu fumbo la huruma ya Mungu, huruma ambayo umetuonyesha wazi kabisa katika mateso, kifo chako msalabani na ufufuko wako. Bikira Maria, mama wa huruma, unayeambatana na Yesu hadi Kalvario kwa imani, utuongoze katika kuifuata na kufikiria njia ya mateso ya mwana wako. Tufundishe kuyavumilia mateso pamoja naye na kujitoa mwenyewe pamoja naye kwa ajili ya wokovu wetu binafsi, jamaa zetu na dunia nzima.
Mama pale msalabani, mama pale msalabani, macho akimuona mwanae, akimuona mwanae, vile akilia uchungu kama upanga ukampenya moyo. Mama pale msalabani, macho yatoka machozi, ona mwanae.
Kituo cha kwanza, Bwana Yesu anahukumiwa afe. Tunakuabudu Yesu Kristu na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu mpendwa, baada ya hukumu ya dhihaka na mijeledi ya kikatili, ulimsikia Pilato akisema, "Huyu ndiye mfalme wenu." Na baadaye ukasikia kelele za watesi wako, "Mwondoshe, msulibishe." Ndipo baadaye ilifuata hukumu, "Mtwaeni ninyi mkamsulibishe." Kwa nini ulifia msalabani? Hiki si kilikuwa kifo kibaya na cha aibu kuliko vyote kilichokuwa kikitumika kwa watumwa na wanyang'anyi? Wewe hukuwa na kosa.
Kifo msalabani kililenga kuionyesha dunia haki ya Mungu na adhabu iletwayo na dhambi. Wakati ule ule kililenga katika kuifunua huruma ya Mungu isiyo na mipaka iliyoishinda haki. Nimeipokea hukumu bila kipingamizi na nimejiweka chini ya mapenzi ya Baba yangu, nikijua kwamba kwa kifo hiki bila kosa nitawafanya adui zangu wawe rafiki zangu.
Najua kwamba dhambi zangu ndizo zilizokuhukumu ufe kifo cha aibu msalabani. Yesu, nifundishe kujihukumu na kwa huruma kuwaepusha wengine na kosa.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Kwani kwako
Ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, Sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amen.
Innocent et torturé, sur les terres désolées, terre des sa présence aux entiers de ta grâce. Préparez toujours de faire où sa tout est. Par les corps de Jésus-Christ, il nos pères dans la vie des hôpitaux. Sur les monts de Café, pour qu'il soit bon et nous parler de ton nom. Fais paraître toujours et l'état de ta grâce. Fais paraître toujours que l'homme soit sauvé.
Kituo cha pili, Bwana Yesu anabeba msalaba wake. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu, ulipoona msalaba hukuukataa, bali uliubusu, na kwa upendo wa moyo wako ukaupokea na kuushika kwa nguvu. Ndani ya msalaba huo uliona utimilifu wa utabiri wa kimasia. Ndani yake uliona ishara ya huruma ya Mungu.
Niliubeba msalaba wangu kwa ajili ya upendo wangu kwako na kwa kila mmoja anayehitaji wokovu. Kwangu hiyo ilikuwa ni altare ambapo ningemtolea sadaka Baba yangu wa mbinguni, sadaka ya ibada, toba, shukrani na maombi. Hivyo niliupokea msalaba huu kwa upendo, ingawa ulikuwa mzito mno, ingawa ulikuwa chombo cha kifo changu.
Yesu, niwezeshe kupata faida ya msalaba ulioubeba kwa furaha, kwa ajili yangu na badala yangu. Niangalie kwa jicho la huruma isiyokoma, ili nijifunze kutukuza msalaba wangu na kuubeba kila siku kwa upendo.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Kwani kwako
Ufalme, uwezo na utukufu milele.
na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mubarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amen.
Kweli katika mateso, msalaba wako Bwana, msalaba wako umetukomboa.
Katika mateso, msalaba wako nitauheshimu na kuabudu, ndiyo silaha yangu popote duniani.
Kituo cha tatu, Bwana Yesu anaanguka mara ya kwanza. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu, katika safari ya mwisho ulitembea peku ukiwa na taji la miiba kichwani na ukibeba msalaba mabegani mwako. Uliinyunyizia njia nzima kwa damu na kwa machozi. Uliachia nyayo za damu yako. Ulipozidiwa na uzito wa msalaba ukaanguka. Najua kwamba kilichokuangusha ni dhambi zangu nyingi, wala si uzito wa msalaba.
Hakika niliubebea msalaba huu baada ya kudharauliwa na kukataliwa na watu. Niliubeba unyonge na udhaifu wako, niliangusha chini, hata dhambi zako ziliniangusha chini, nikaangukia mabega.
Mwana kondoo wa Mungu ambaye kwa sababu ya huruma yako unaondoa dhambi za dunia, kwa mzigo mzito wa msalaba wako niondolee mzigo mzito wa dhambi zangu. Nijalie neema ya kuendelea kuongoka kila siku, ninyanyuke kutoka maanguko yangu na kuyaendea maisha bora zaidi.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Kwani kwako
ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amen.
Msalaba, msalaba, akimwona mwanaye, akimutu mwanaye, sawa na upanga mkali ya moyo likifi moyo na uchungu kasimama, mama yake pa msalaba, pa msalaba, akiteswa mwanaye, akiteswa mwanaye. Mama, mama yake pa msalaba, pa msalaba, akiteswa mwanaye, akiteswa mwanaye.
Kituo cha nne, Bwana Yesu anakutana na mama yake. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ulipojinyanyua kutoka chini ulikoanguka, uliendelea kuelekea mahali pa kusulubiwa kwako.
Ulimwona mama yako akiwa miongoni mwa umati wa watu. Moyo wako ulikumbatia moyo wake, ukijawa na maumivu makali na mateso yasiyosemekana.
Ni moyo wangu tu ulioweza kutambua na kuelewa kiwango cha mateso yaliyokuwa moyoni mwa mama yangu, naye aliweza kuyastahimili mateso hayo kijasiri na kuvumilia hadi mwisho wa njia ya msalaba kwa msaada wa Mungu mwenye huruma.
E Maria, mama wa mtu wa huzuni nyingi, na kupenda kwa sababu unafuata kila hatua ya njia ya mwanao, njia ya kukebehiwa na kuzalilishwa, njia ya dharau na kufuru. Na kuomba wewe uliye mama wa huruma, unipatie neema ya kufuata mfano wa Yesu wa kuvumilia katika njia ya msalaba ambayo niliwekewa na huruma ya Mungu.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Kwani kwako
Ufalme, uwezo na utukufu milele.
na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amen.
Oui, je m'élèverai et j'irai vers mon Père. Regardez ma peine, tous mes péchés, pardonnez-les-moi. Oui, je m'élèverai, je m'élèverai et j'irai vers mon Père. Mon cœur a dit, j'ai cherché ta face. Ne sois pas sourd, ô toi mon rocher. Oui, je m'élèverai et j'irai vers mon Père. Oui, je m'élèverai et j'irai vers mon Père.
Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu kuchukua msalaba wake. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Mtu ambaye alijikuta akiwa pale kwa bahati tu, Simoni wa Kirene, alikusaidia kuubeba msalaba, si kwa hiari yake bali kwa kushurutishwa. Lakini ghafla uliingia katika siri ya moyo wake na kuubadili moyo huo kwa neema yako ya huruma. Simoni hakukataa tena kuubeba mti wa mateso ya aibu, bali alitamani kukusaidia katika kuubeba msalaba huo.
Nilimwangalia Simoni kwa wema, naye aliniangalia kwa kunionea huruma, na hiyo ilitosha kumwondolea kero ya kulazimishwa kuubeba msalaba huo. Nia njema na upendo vilifuatana.
Leo hii bado nashindwa kuupokea msalaba wangu na kukuambia mapenzi yako yatimizwe, na kuomba unifundishe kuubeba msalaba wangu na kuwasaidia wengine kuibeba misalaba yao.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu.
Kwani kwako
Ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, barikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amen.
Kituo cha sita, Veronika anapangusa uso wa Yesu. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu,
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu, wewe ulipoachwa na kudharauliwa, ulipochoka na kuumia kwa kuchapwa viboko, alikuwepo mwanamke mmoja Veronika ambaye alijitokeza kukupa msaada. Alitoa kitambaa chake kukupangusa jasho na damu vilivyofunika uso wako. Hakujiunga na umati uliokuwa ukikukebehi na kukuchukia, bali kwa ujasiri alikusogelea ili afanye tendo la huruma kwa ajili yako wewe uliyehukumiwa kama mhalifu.
Kwa ajili ya moyo wake wa ujasiri, kwa ajili ya upendeleo mwenye bei kubwa kuu alinionyesha katika njia yangu ya mateso. Nilimpatia sura yangu kwenye kitambaa chake kama shukrani yangu kwake, na moyoni mwake niliweka alama inayodumu anayostahili mtoto wa Mungu.
Yesu, sasa huumii tena katika mwili, hivyo siwezi kukupatia kitambaa ya kufutia uso wako, lakini naweza kukutendea hivyo katika mateso ya ndugu zangu wagonjwa, wanaokufa, maskini. Ee Yesu, Nifundishe namna ya kuyakabili mateso kwa upendo na uvumilivu. Ni mara ngapi nimeyakwepa majukumu haya na kuwategea wengine? Yesu, vunja vunja ubinafsi wangu wa moyo wangu mgumu dhidi na shida na mahitaji ya ndugu zangu.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Kwani kwako
ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, barikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amen.
Kituo cha saba. Bwana Yesu anaanguka mara ya pili. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu,
kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu, mwili wako ulipochoka na kuzoofika kwa mateso, ukiwa umebeba msalaba mzito mabegani mwako, ulianguka tena. Badala ya msaada, uliambuliwa makonde kutoka kwa watesi wako, ili uamke haraka na kuendelea kwenye kituo cha mauaji yako. Umati uliokuwa nyuma yako haukukuonea huruma, bali uliwaka kwa hasira na ghadhabu.
Umati ulifumba macho juu ya ukweli ili uweze kumwanga damu yangu. Haukuwa na fikara juu ya kumhurumia mtu aliyehukumiwa. Wote walifanya haraka kunisindikiza kwenye mlima Golgota ili mimi nilazwe msalabani, wao washangilie kwa ukatili wao.
Yesu, sina shaka kwamba nami nilikuwa mshiriki katika kukutesa kwa makonde na fimbo. Dhambi zangu za kila mara ndizo zilikutesa, na wakati huu ulionyesha uvumilivu mkubwa dhidi na watesi wako, uvumilivu usio wa kibinadamu. Ndiyo uvumilivu ule ule unaonionyesha mimi sasa. Ee Yesu, naomba unisamehe kwa ajili ya maanguko yangu yote na unipe nguvu ya kuzidisha Jitihada za kujiimarisha katika zoezi hili la maendeleo yangu ya kiroho.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Kwani kwako
ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, barikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amen. Imuna shaike watata. Nanga kole risonda lyau, imuna shaike watata, nanga kole risonda lyau, imuna shaike watata.
Kituo cha nane. Bwana Yesu anawatuliza wanawake wa Yerusalemu wanaomlilia. Tunakuabudu Yesu Kristu na tunakusifu,
kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu, kilio kikuu cha wanawake kwa ajili ya mateso yako kilikuwa dhihirisho la huruma tukufu na ujasiri wa ajabu. Kwa shukrani ulipokea machozi ya wanawake hao na uliwafundisha pia kujililia wao wenyewe.
Jililieni wenyewe na watoto wenu na kwenda kusulibiwa kwa uhuru wangu mwenyewe, ili ufalme wa zambi na shetani uangamizwe. Msalaba wangu ni mzito, lakini nyie mabinti wa Yerusalemu mutabebeshwa mizigo mibaya zaidi, mkiupuuza huruma ya Mungu, hata kama hamtafaidika nayo wakati wa neema. Milango ya haki inakungojeni.
Nayapokea maneno hayo ya onyo kwangu mwenyewe, ee Yesu, ili nisipoteze muda huu wa kuufaidi huruma ya Mungu. Wakati huu utakapokuwa umepita, ndipo wakati wa kutolewa kwa haki utakapoanza. Utabadilika kuwa mfalme wa huruma na kuwa hakimu mwenye haki. Kosa langu kubwa, hivyo naogopa siku ya hukumu, lakini nitakufuata ewe Mwokozi wangu. Nitajuta kwa kuanzia sasa, nitaizingatia toba ya kweli Ili kustahili haki yako.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Kwani kwako
ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amen.
Kituo cha kenda. Bwana Yesu anaanguka mara ya tatu. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu,
kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Maumivu makali katika mwili wako wote na njia ngumu uliyopitia ukichomwa na jua kali vilikuzoofisha kabisa. Nguvu yako ilipoondoka, ukijikwaa katika miamba kwa mara ya mwisho, ukaumizwa mno na kuanguka, damu ilichuruzika kutoka vidonda vyako vyote. E Yesu, mateso hayo yote ya nini? Kwa nini uliteseka vibaya kiasi hicho?
Nilitaka kujitoa kabisa ili kufanya yote kuziokoa roho. Huruma yangu hupenda kuwakumbatia watu wote, hata wenye dhambi waliokufuru, ili kuwapatia neema wanazohitaji kwa ajili ya kuongoka kwao.
Kama usingeteseka, mimi leo ningekuwa wapi? E Mwokozi wangu, unanivuta kutoka kwenye vilindi vya jehanamu. Kila nilicho nacho kinatoka kwako na ni matokeo ya mateso na ufufuko wako. E Yesu, nifundishe kila mara ninapoangalia msalaba nisione laana bali nione neema.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Kwani kwako
ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa Kwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amen.
Kituo cha 10. Bwana Yesu anavuliwa nguo zake. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Mara tu ulipofika Golgotha, askari waliachana mavazi yako. Vidonda vyote vilifumuka, damu ilichuruzika sana. Maumivu makali katika viungo vyako na katika mifupa yako yaliongezeka. Ukali wa mateso yako uliumia hata rohoni mwako. Ulifanya toba kwa ajili ya wale wanaotumia miili yao vibaya.
Walininywesha divai iliyochanganywa na siki, lakini sikuinywa. Sikupenda kupunguza maumivu hata kwa sekunde moja. Nilipenda kujitoa kwa uhuru na kumtolea Baba wa mbinguni sadaka kwa ajili ya ulevi, ukengeufu, usharati, uzinifu na uchafu wote.
Kadiri ninavyozidi kujizamisha katika mateso yako, ee Yesu mwenye huruma, ndivyo ninavyotambua upendo wako na huruma yako isiyo na kipimo ambavyo umenionyesha wakati wa mateso na mahangaiko. Kwa kushindwa kuwa mwaminifu, nimekutesa mara mbili, nikayafunua upya madonda yako na kuongeza uchungu wa mateso yako. Tafadhali usikubali mateso yako haya matukufu kwa ajili yangu yapotee bure. Zidisha neema zako ndani yangu ili kwa msaada huu niweze kutawala tamaa zangu mbaya.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Kwani kwako
ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, barikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, Sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amen.
Kwa kadiri ya huruma yako unihurumie. Yako unihurumie, unioshe na uovu wangu wote, unitakase dhambi yangu. Mungu unihurumie.
Kituo cha 11. Bwana Yesu anatundikwa msalabani. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Katika fikra zangu e Yesu, na kuona gisi ulivyo. Katika fikra zangu e Yesu, na kuona gisi ulivyojilaza mwenyewe katika mti wa msalaba, kana kwamba ulikosa mtetezi au mlinzi. Wauaji wako walikutesa vibaya, waliipigilia misumari mikono na miguu yako msalabani. Damu ilichuruzika kwa nguvu kutoka kwenye vidonda vipya, misuli ya mwili wako ililegea. Na ulipoinuliwa pamoja na msalaba, ulibaki ukining'inia katikati ya mbingu na nchi. Mateso yako e Yesu yalikuwa makali kuliko akili ya binadamu inavyoweza kufahamu.
Ingebidi usulibiwe ili kuweza kufahamu ukali wa mateso haya. Ni mateso magumu yasiyosimulika. Mbele ya umati mkubwa, macho yangu yalibadilika na kujaa machozi kutokana na mateso, lakini kwa moyo wote niliikumbatia dunia nzima ya zambi. Nilikuwa nasali, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Nilimwondolea zambi mwizi aliyetubu, aliyesulibiwa kulia kwangu. Nilimtolea mama yangu mwenye majonzi na masikitiko makubwa kwa mfuasi kipenzi changu.
Bwana wangu, na kuabudu kwa nguvu zangu zote, na kuabudu na kukushukuru kwa sababu kwa huruma yako ulipenda kuiokoa dunia nzima kwa mateso yako na kifo msalabani. Natamani dunia nzima ijue kuiabudu huruma yako.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu.
Kwani kwako
Ufalme, uwezo na utukufu milele.
na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amen.
Katika amani, E Bwana ulinde roho yangu karibu nawe katika amani. E Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki. Karibu nawe katika amani, ulinde roho yangu karibu nawe katika amani. E Bwana, sikufuata mambo makubwa au maajabu yanayonipita. E Bwana, ulinde roho yangu karibu nawe katika amani.
Kituo cha 12. Bwana Yesu anakufa msalabani. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu mpenzi, kwa zaidi ya saa 3 ulining'inia msalabani katika mateso makali ya kikatili. Kuning'inia kwa uzito wa mwili wako ambao tayari ulikuwa umechoka kwa mateso na kutokwa damu nyingi kulikufanya usipumue vema. Ulikuwa ukiteta na Baba yako katika roho. Ghafla ulizinduka, ukainua macho mbinguni na kwa upendo na matumaini ya kitoto ukamwita Baba kwa sauti kuu ukisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baada ya hapo ukainamisha kichwa ukakata roho.
Tupige magoti. Kumbuka watu wote waliokufa katika jamaa yako, toka kwa mababu zako mpaka kwa wale wanaokufa sai, walete kwa Yesu Kristu msalabani. Kumbuka wote wanaokufa katika vita, wasiopata hata maziko wala kusurulikiwa na mtu, miili yao inaoza porini, wengine wametupwa baharini, wengine wameunguzwa kwa moto baada ya kufa kwao au kwa kuwaua. Wengine walikufa kwa sumu, wengine wanafia ndani ya jela, yani prison. Wengine wanakufa sababu ya mchoko kali katika hali ya ukimbizi wa déplacés de guerre. Wengine wanakufa wakiwa wametupiliwa, wameachiliwa nyumbani kwao, hakuna mtu aliyewasurulikia katika magonjwa makali. Wanakufa kifo kibaya, wakilaani dunia yote. Wakumbuke wote. Kumbuka pia saa ya kufa kwako. Je, utakuwa na uhusiano gani na Mungu wako? Kumbuka na utubu. Wengine nyumba zao ziliunguzwa kwa moto kali, wakafia ndani bila kitumaini chochote, wakilalamika kwa mateso makali yasiyosemeka. Wakumbuke saa hii. Kumbuka mababu zako ambao roho zao zinahangaika kwa sababu bado hawajafika mbele ya Mungu kwa kusikiliza hukumu yao. Wakumbuke saa hii, waombee huruma Ili Mungu awafungulie milango ya mbingu. Kumbuka wakati mtu wa jamaa yako, mtoto wako uliyependelea sana, alikufa akiwa mikononi mwako, ukashindwa kutulia, ukashindwa kupokea kifo chake, hata ukamnungunikia Mungu, ukamtukana Mungu, kwana kama Mungu amekuachilia, amekutupilia. Kumbuka na utubu. Ndugu mpenzi, nilipokufa sala ilikuwa midomoni mwangu, upendo wa Mungu moyoni mwangu, nikiatii mapenzi ya Mungu na kiitumainia huruma yake isiyo na mipaka. Nilitoa uhai wangu na kuukabidhi mikononi mwa Baba yangu kwa ajili ya wokovu wako wewe na wa dunia nzima. Niliutoa uhai wangu kwa uhuru wangu mwenyewe. Nilitii hata kufa kwa ajili yako. Sikubakiza hata tone la mwisho la damu yangu kutoka ubavuni nilikochomwa mkuki.
Najua kwamba utafika wakati wa kuondoka kwangu duniani. Maisha yangu ya muda katika dunia hii hayana maana kama sitaweza kuishi katika heri ya milele. Yesu mpenzi, nijalie nguvu ya kuweza kutamka maneno haya saa ya kufa. Baba wa huruma, uliyenilinda dhidi ya uovu, unayeniokoa kutoka kifo cha milele, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku,
Samehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Kwani kwako
ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunao, barikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amen.
Cha 13. Bwana Yesu anashushwa msalabani. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Baadhi ya watu wema kina Yosefu wa Arimatea na Nikodemu waliushusha mwili wako kutoka msalabani na kuuweka kaburini. Kwa adabu kubwa walichomoa misumari iliyokuwa katika vidonda vyako na kuvua taji lako la miiba. Waliufunga mwili wako katika nguo na kukabidhi mama yako. Midomo yake mikavu ikarudia maneno, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema.
Moyo wangu wa kimungu uliwakumbatia wote ambao wakati wa mateso yangu waliambatana kunisaidia mimi na mama yangu. Niligundua mioyo ya upendo na huruma katika umati uliokuwa nyuma yangu. Kila tendo lao moja la upendo, hata dogo mno, lilizidishwa mara 100. Hadi leo ninawaona wote wanaoingia katika kilindi cha huruma yangu na katika fumbo la wokovu.
Ee Mwokozi wangu mwenye huruma nyingi, moyo wangu hauwezi kuvumilia makali ya madonda yako yasiyohesabika katika mwili wako, ambaye yalizama kifuani mwa mama yako mwenye huzuni. Zaidi ya yote, unatutangazia sisi wa dhambi ukuu wa huruma yako isiyotimilika. Tendo moja tu lingetosha kulipia makosa yote ya dunia nzima, lakini ulijitoa mwenyewe ili kudhihirisha umuhimu wa roho yangu na kiwango kisichopimika cha huruma yako. Mama wa huruma, uliyetoa sadaka kuu kabisa kwa kumtoa mwanao wa pekee, andika moyoni mwangu utambuzi wa sadaka hii, upendo na shukrani kuu, ili niendelee kukushukuru kwa karama zako za huruma ya Mungu.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanywe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Kwani kwako
ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu,
sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu,
kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amen.
Kituo cha 14. Bwana Yesu anazikwa kaburini. Tunakuabudu Yesu Kristo na tunakusifu.
Kwani uliwakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Kwa macho ya roho yangu naona kina Yosefu, Nikodemu na mwanafunzi mpendwa wakiubeba mwili wako kuupeleka bustani. Mama yako na kundi la wanawake walifuata nyuma yao. Hakika yalikuwa maandamano ya huzuni. Kwa mara nyingine, wahudumu hao waliangalia mwili wako ulioteswa na kwa uangalifu mkubwa wakaulaza juu ya pande la jiwe ndani ya kaburi jipya lililokuwa likimilikiwa na Yosefu wa Arimatea. Baadaye walifunga mlango wa kaburi kwa jiwe kubwa wakaondoka.
Watu wangu, watu wangu, nimewatendea nini? Au nimekusikitisha nini? Kukuhuzunisha nini? Nimekukomboa kutoka utumwa wa dhambi, nawe umeandalia msalaba. Nilikuinua miongoni mwa mataifa, nawe ulinisababishia kifo kati ya wanyang'anyi. Lakini Baba, uwasamehe watu wako, kwa kuwa hawajui watendalo. Waonyeshe huruma yako na wapatie wokovu wa milele.
Yesu mpenzi, sasa sina shaka hata kidogo kwamba nami nilichangia kifo chako kwa mikono ya wauaji wako, kwamba dhambi zangu ndizo ziliumiza mwili wako usio na hatia na moyo wako. Naomba unihurumie. Naamini kwa dhati kwamba kwa kuwa nilizikwa pamoja nawe katika ubatizo, kwa imani hai nitafufuka katika uzima mpya na kutawala pamoja nawe nyakati zote bila mwisho. Maria mama wa huruma, uniombee sasa na saa ya kufa kwangu.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu.
Kwani kwako
Ufalme, uwezo na utukufu milele.
na kuamkia Maria umejaliwa neema, Bwana yunao, barikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Roho za marehemu apate maondoleo kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amen. Ni ukingo wa uzima wangu, nimtetemekee nani? Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, nitamwogopa nani? Hata jeshi likipigana nami, moyo wangu
Ee Yesu, tumaini langu pekee, na kushukuru kwa ajili ya kitabu ulichofunua mbele ya jicho la roho yangu. Kitabu hicho ni mateso yako uliyopata kwa ajili ya upendo wako kwangu. Katika kitabu hiki nimejifunza jinsi ya kumpenda Mungu na roho za watu. Ndani ya kitabu hiki zimo hazina zisizohesabika kwa ajili yetu. Ee Yesu, ni roho chache tu zinazokujua katika upendo wako wa kujitoa hata kufa kwa ajili yetu. Heri roho ambayo imepata kuelewa upendo wa moyo wa Yesu. Tukiungana na Baba Mtakatifu Papa wetu Leo wa 14 anayeongoza njia ya msalaba huko Colisée katika mji mkuu wa Roma, Vatican. Tukiungana na Wakristu katika eklezia nzima, tunasali sai kwa ajili ya nia za Papa wa Roma ili tupokee rehema zote zilizowekwa katika ibada hii ya njia ya msalaba kwa mafaa yetu sisi wa Kristu na kwa wokovu wa dunia yote. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Kwani kwako
Ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Baba, mama, kaka, dada, saa hii funga macho, fungua mikono, sali kwa sauti, utolee nia zilizokuleta kwa njia hii ya msalaba. Ujiombee mwenyewe, ombea jamaa yako, marafiki zako, jirani zako, wenzako wa kazi, wenzako wa kitume. Ombea wakongomani wenzako walio hai na waliokufa. Chukulia dunia nzima katika tendo hili la sala. Twende kwa sauti. Esprit Saint, viens par la puissante intercession du cœur immaculé de Marie, tout précieux sang de notre Seigneur Jésus-Christ, ainsi que la plénitude de l'Esprit Saint, qui nous rende libres sous toutes les puissances du mal. Très glorieux Prince des armées célestes, Saint Michel Archange, défendez-nous dans le combat contre les principautés, les puissances, contre les chefs de ce monde de ténèbres, contre les esprits de malice répandus dans les airs. Venez en aide aux hommes que Dieu a fait son image à sa ressemblance et rachetés ainsi au puits de la tyrannie du démon. C'est vous que la Sainte Église vénère comme son gardien, son protecteur, ou à qui le Seigneur a confié les âmes rachetées pour les introduire dans la céleste félicité. Conjurez le Dieu de paix d'écraser Satan sous nos pieds, afin de lui enlever tout pouvoir de retenir les hommes captifs sous ses chaînes de nuire à l'Église. Présentez au Très-Haut nos prières, afin que bien vite descende sur nous les miséricordes du Seigneur. Et saisissez vous-même l'antique serpent, qui n'est autre que le diable ou Satan, pour le précipiter enchaîné dans les abîmes, en sorte qu'il ne puisse plus jamais séduire les nations.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Sasa tukiendelea kulinda hewa ya ibada, tunaingia kanisani kwa kufuata mahubiri inayoelekea msalaba wa Yesu Kristu kulingana na fumbo tunaloliazimisha leo hii, siku ya tano takatifu. Msalaba wa Yesu, wa Yesu ulichukua dhambi. Msalaba, msalaba wa Yesu,